Mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Asante. Sasa ndugu, nakuuliza hapo ni jambo gani ligumu lenye ulisikii? Kwa sababu tayari Mungu ametoa kauli lake. Mukatawale hivyo vitu, mkatawale dunia, mkatawale wanyama, mkatawale wale wanaishi majini, wale wenye kuwa katika hanga, wale wenye kuwa katika pori, mkatawale kila kitu. Nimewapa mamlaka juu yao. Ndilo kusudi la kumuumba mwanadamu. Na hao anatawala ni mme na mke. 29 inasema nini? Na 9.
26 na 9 inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Wanamuita ni Mungu mwenye kupeana, the provider. Wakati alimuandaa akasema nini? Akasema ninakupa chakula kwa sababu hautaishi bila chakula. Na kwa wale wanatafsiri vibaya, mtu hataishi tu kwa mkate, lakini kwa neno lake. Ndiyo, chakula ni sehemu ya kuishi kwa mwanadamu. Neno ndiyo ni sehemu na chakula ni sehemu. Bila chakula utafa, hautaishi. Na Mungu akawaagiza chakula chote kilipocho hapo. Lakini kuna lakini. Mstari wa 30 na 31.
Mstari wa 30 na 31 unasema hivi: na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majina yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. 31 inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amena.
Asante. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sijui wewe unahesabu aje, lakini Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, na ni hapo tunahesabu siku. Wewe unasema ikawa mchana, ikawa usiku, kisha tunahesabu siku. Jifunze kuhesabu kulingana na Mungu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, na ikawa siku ya sita. Kwa sababu ukirudi hapo mwanzoni kulikuwa na giza. Ulimwengu ulianza na giza, na Mungu akasema na nuru iwe, na nuru ikawa. Na siku inaanza na jioni, haianzi na asubuhi.
Itatusaidia katika mafunzo na mafundisho yetu, na tutajua makosa imeanza wapi, na ni wewe utajua na utatambua. Ule alikufunza kuhesabu asubuhi baada ya usiku, ndio siku ya kwanza, amekukosea. Mungu aliyekuumba anakuambia kulikuwa na jioni, kukawa na asubuhi, nayo ikawa siku ya kwanza. Kukakuwa na jioni, kukawa na asubuhi, ikawa siku ya pili. Kukawa na jioni, kukakuwa na asubuhi, ikawa siku ya tatu hadi siku ya sita. Ukichunguza maandiko utaenda kuona tangu siku ya kwanza hadi siku ya tano alisema ilikuwa vyema. Siku ya sita akasema ilikuwa vyema sana. Na tofauti utaona hiyo siku ndiyo Adam aliumbwa na Hawa. Yaani wewe ni mtu wa mafaa sana mbele zake Mungu, na ulileta furaha kwake Mungu. Ni kiumbe kilikuwa kipekee chenye hakina mfanani juu mbinguni na hapa nchini. Maandiko yanasema makerubi, maserufi, malaika wenye kuwa katika nguvu na wenye kutuzidia uwezo wako chini ya mamlaka yetu, wako katika kututumikia na wanatutamani kwa sababu hawakuumbwa kwa mfano wake Mungu. Tuko naweka misingi zenye zitatusaidia kuelewa ndoa ni nini. Kwa nini Mungu ameandaa hivi vitu vyote kabla ya ndoa? Kwa sababu wale wenye kuingia katika ndoa, wengi wetu tunajipata tumeingia vibaya na tuielewi ndoa. Imempa muda kwa Mungu kuiandaa ndoa, na wewe unaiandaa ndoa? Usipoiandaa itakuangamiza. Na tutaona hivi vitu tumeuliza hapa ya kwamba shida imeingia wakati hatukumuelewa Mungu. Kwa sababu kama unafikiria kama gisi nilisema hapo mwanzoni, ndoa ilileta na mila yako na babu yako na mababu wa babu zako, ni uongo. Umeanza mahali pabaya, na itakuwa vigumu umuelewe Mungu ama uielewe ndoa, kwa sababu siku Mungu alizikupa, katika hizo siku kuna siku zako za ndoa, za kuishi katika ndoa. Sasa hesabu zenyewe za siku hauzielewi, huyu Mungu haumuelewi. Sasa ndoa utaielewaje? Akasema mtawale, mtawale. Mtu aliumbwa kutawala. Ndiposa kama mtu atawali anakuwa katika shida, kwa sababu maumbile yake ni kutawala. Leo mnaona watu wanapenda kutawala, watu wanapenda power, watu wanapenda mambo ya kuwa katika mamlaka. Wameitoa wapi? Ni kwa sababu iko kwa DNA yao. Ni kwa sababu ndivyo hivyo Mungu amewaumba. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na fahamu, kwa kutokujua,
Maarifa kabisa.
kukosa maarifa. Inabidi tuweze kuwa na maarifa, tuwe na ujuzi, tuweze kujua. Itatusaidia sana ndani ya maisha. Ndugu, uliumbwa kwa ajili ya nini? Wakati mwingi jibu lenyewe linatujia ili tumsifu Mungu, ili tumwabudu Mungu, ili tufanye sijui nini. Mungu anasema alikuumba kwa kufanya nini?
Kwa kuitawala dunia.
Sio kumsifu Mungu.
Jambo la kwanza Mungu alikupatia ni wewe kuitawala. Ndiposa wakati unamsifu na utawali mahali, unakuwa katika shida. Hebu jaribu kuishi siku mbili tatu umetawala, afu umsifu Mungu. Utamsifu kawaida na utamsifu vizuri. Shida ni ya kwamba tunachanganyisha mambo na hatumuelewi huyu Mungu ama neno lake, na linatuletea shida. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 6
Tunaendelea katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa nchi, wa ardhi. Done.
twende 7.
7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kwa mavumbi ya ardhi,
Asante. Akamuumba kwa mfano wake, akamfanya kwa ardhi.
mavumbi ya ardhi.
Jamani, tumuelewe Mungu na tumuelewe huyu mwanadamu ni nani. Ameumbwa kisha akafanyiwa. Ndiposa maandiko yanasema niko kazi ya mikono yako.
Exactly.
Na wakati alimuumba alinena,
Speak the word.
na wakati alimuunda akamfanya. Na akamfanya nini? Katika mavumbi ya ardhi. We mwanadamu, unajielewa umetoka wapi? Wewe ni combination ya pumzi yake Mungu na ardhi. Na acha nikupatie siri, wakati pumzi yake Mungu inaondoka, unarudi kuwa ardhi. Siku pumzi yake Mungu inatoka, unarudi kuwa ardhi. Sasa kinakufanya wewe kuwa mtu, kinakufanya wewe kuwa a living being, ni pumzi yake Mungu na ardhi. Maandiko yanasema akakuwa kiumbe hai. Hakuna uhai bila pumzi yake Mungu na ardhi. Bwana tueleweshe, kuna siri na fumbo kubwa. Wakati unaondoka katika ulimwengu huu, pumzi yake Mungu inakwenda na wewe unakuwa mauti hiyo hiyo saa. Ndiposa maandiko yanasema fanya angalisho na hiyo ardhi, kwa sababu ni nyumba lake Mungu. Yeye uketi hapo, yeye uishi hapo. Siku anaamua kuondoka, na wewe maisha yako inakwisha. Kwa nini hauwezi kumwogopa na kufata maagizo yake? Kwa nini hauwezi kumtii na kumheshimu? Kwa sababu bila yeye wewe hauwezi kuonekana, hauwezi kuweko. Ijapokuwa maisha unayapitia, vituko unavyovifanya, kama yeye hayupo na wewe haupo. Namshukuru Yesu Kristu kutuletea neema, kwa sababu kitambo alikuwa akiondoka unaondoka, lakini siku za leo anakupatia na neema ya kuweza kumrudia. Umheshimu huyu Yesu Kristu, umpende huyu Yesu Kristu, umfate huyu Yesu Kristu. Sio bure maandiko yanasema, amesema yeye ni uzima, ni mwanga, ni ukweli, ni Mwokozi, ni mkombozi wa maisha yako. Je, unamjua huyu Yesu? Sura yake ya 8 anasema nini kitabu cha Mwanzo?
Sura ya 8 inasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Mungu akapanda bustani, sio pori. Akaandaa mahali, akaandaa mahali, akaandaa mahali. Ndoa yaandaliwa, na ndoa yahusisha Mungu. Ndoa bila kuandaliwa na bila kuhusisha Mungu haiko ndoa. Waliuliza ndoa ni nini? Niko nakwambia ndoa ni nini? Ndoa ni Mungu kwanza. Ndoa ni mahali yaandaliwe.
Amen. Amen, amen.
Chakula kilikuweko, protection ilikuweko, kila kitu kilikuweko kabla huyu mke hajafanywa. Takuibia siri kidogo sahihi. Mke wako ameumbwa tayari, yuko mahali, yuko anatengenezwa na aje apitishwe mbele zako, kwa wewe hujaoa. Heko nasonga polepole, na wakati usingizi utakuingia hatapitishwa hapo mbele zako, na ukilamka mara moja tu, ukifungua macho yako utanena, na utanena kwa lugha.
Amen, amen, amen.
Utanena kwa lugha nzuri, kwa lugha anayeielewa, kwa lugha anayeisikia, na hakutakuwa na mabishano. Maandiko yanasema akaandaa Edeni, akaandaa honeymoon, sijui utaitaaje, akaiandaa. Na wakati aliiandaa, mtumishi wa Mungu tusomee, anasema nini? Mstari wake wa 9.
Mstari wa 9.
Nataka tumuelewe Mungu na maneno yake.
Mstari wa 9 unasema hivi: Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amen.
Asante. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa uzima, mti uliotamanika kuliwa. Acha nikwambie mpendwa, Mungu amekuweka katika choice. Mungu amekuweka katika decision. Amua kukula ama kutokukula, kutii ama kutokutii, kumsikiza ama kutokumsikiza. Mungu akafanya agano na mwanadamu na Adamu, na hiyo agano ndio tunaita ndoa. Ndoa ni agano. Kama uko tayari kufanya agano na Mungu, usioe.
Amen.
Ndoa ni agano. Mungu anafanya agano na wewe, na mke na mume, na anafanya agano na kiumbe kilicho hai, pumzi ya Mungu na udongo. Anasema tafanya agano na wewe. Uniulize, mwanamke alikuweko wapi hapo?
Halo, mpendwa aliyeoa na anataka kuoa, wapi mke? Uniulize, mwanamke alikuweko wapi? Mwanamke alikuweko wapi? Mpendwa, unaweza kutusomea mstari uliofuata?
Mstari uliofuata wa Mwanzo ya twende kusoma mstari unayofuata unazungumzia, tulikuwa tunasoma 10 sasa.
9, 10. Ya.
Tunasoma Mwanzo mlango wa pili mstari wa 10 sasa.
Asante.
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Amen.
Endelea.
11. 11 inasema jina la kwanza ni Pishoni, ndiyo unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndiyo unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndiyo unaoipita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Asante. Ni nani wa kuilinda na kuitunza bustani ya Edeni?
Huyo mtu
Tutamuelewa huyo mtu vizuri. Napenda maandiko. Napenda maandiko. Napenda maandiko.
Tuendelee.
Oh Yesu ajabu. Ngoja nikupatie mstari unayosoma. Soma mstari wake wa 20
Mstari wa 20 unasema
na wa 21.
Mstari wa 20 unasema Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu.
Ya. Asante. Sasa mimi nakuuliza mpendwa, university gani Adamu alienda kwa kuwapatia hao wanyama na vifugo majina? Na ni lugha gani alikuwa anaizungumza? Ni lugha ya shangazi yako ama ya mjomba wako?
Alienda soma nomenclature.
Tumwogope Mungu. Na wanyama wakasikia na wakasikiza majina yamepewa, lakini hakukukua wa kumfanana Adamu. Hakukuweko wa kumfanana Adamu. Sasa mimi nakuuliza, mwanamke alikuweko hapo? Maagizo ya bustani, mwanamke hakukuweko. Mwanamke anakuja sasa. Twende 21.
21.
Adamu ameshamaliza kazi na ameshapewa mamlaka yake kuilinda na kuitunza bustani.
Wow. 21 ndio tunasoma. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. 22. Na ule ubavu ulioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu.
Asante. Ametoka wapi huyo mwanamke? Kwa mume. Huyo mwanamke unaenda kuandaa, unaenda kuoa, ametoka wapi? Kwako.
Ni wako. Wewe ndo mama yake.
Ameumbwa na Mungu, ameundwa na wewe. Ni nani wa kumtengeneza huyo mwanamke? Ni wewe. Mungu atamleta tu mbele zako. Sikiza sasa huyu mwanaume alisema nini? Mstari wa kufuata, mtumishi wa Mungu, kisha tutaenda kuingia katika kiini cha maneno yetu na maelezo yetu ya siku ya leo.
Ni mstari wa
22.
22. 22 inasema ya. Kisha 20 inasema hapa akafunika na nyama mahali pale. Okay, mahali pake. 22 inasema na ule ubavu ulioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Asante. Sasa mimi nakuuliza, Adamu alikuwa katika usingizi, amejuaje?
Ndio swali sasa.
Alikuwa mchawi nini?
Hilo ni swali kabisa.
Wakati tunafata njia zake Mungu, kuna yale yanatendeka na kuna yale Mungu anayoifanya. Huyu mwanamke akatoka kwa Adamu, akatoka kwenye ubavu, mahali kwenye kuwa na upendo, mahali kwenye kuwa na roho. Mwanamke ni roho ya mme. Mwanamke akutoka kwa kichwa ili aweze kupandia mwanaume na kumuonea. Mwanamke akutoka kwa mguu ili aweze kumkanyaga mmeo ama akanyagwe na mmeo. Ametoka kwenye ubavu jamani. Yaani inaonesha msaidizi kama yeye.
Amena.
Sasa huyu mwanamke Mungu akamuunda, akamfanya. Wakati alimfanya akamleta. Na wakati alimleta hapo mambo yanakuwa sasa mengine. Alimleta wapi? Katika bustani ya Edeni. Sasa wewe ndugu unataka kufunga ndoa. Unauliza ndoa ni nini? Ndoa ni mume na mke kuja pamoja katika mapenzi yake Mungu.
Amen. Amena.
Ninataka twende 23 na 24, tutaenda kuona hadi 26.
23 ya Mwanzo tunasoma mstari wake wa pili tuko tunasoma hapo. Biblia inasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. 24. Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye Ataambatana na mkewe.
Aha, kwa hiyo Mungu ameshamaliza kazi. Kwa hiyo inambidi nini? Mume aachane na baba na mama yake. Wewe.